Na kwa mara ya pili chini ya mabadiliko ya maandalizi ya sherehe ya kitaifa, bustani ya Uhuru Gardens iliandaa sherehe za Jamhuri kwenye hafla iliyotumika kama ukumbusho wa historia ya jadi ya taifa hili. Wakenya wa tabaka mbalimbali walimiminika kwenye bustani hiyo, wengi wakiwa wamevalia mavazi ya Kiafrika, ikiwa ishara ya jinsi Kenya ilivyo taifa la kuigwa kutokana na kuwepo tamaduni tofauti. Kumradhi. Kilele cha sherehe hiyo ilikuwa ni gwaride iliyoandaliwa na wanajeshi wa kikosi cha 19.
Nyimbo za kizalendo zikisheheni. Wakenya wa tabaka mbalimbali wakiwa wamevalia mavazi ya Kiafrika walimiminika katika bustani ya Uhuru Garden kwa sherehe za maadhimisho ya Jamhuri Day. Maafisa usalama nao wakishika doria hata kwa kutumia farasi kuhakikisha kila kitu kipo kama ilivyopangwa. Katibu wa usalama wa ndani Karanja Kibicho wakati mmoja akionekana kuchukua usukani mwenyewe kuhakikisha tu usalama wa juu unadumishwa. Lakini cha mno ni kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19 ambazo zilitekelezwa kwenye bustani hiyo. Wageni 11,000 walioalikwa wakitakiwa kumakinika na kanuni hizo kikamilifu. Kila lango la bustani hiyo likiwa limewekwa alama ili kila mmoja kujua alikostahili kuingia na kuketi. Wengine wakijikakamua kufika sehemu walikopasa kukaa. Mwanahabari wa shirika la utangazaji nchini KBC nao wakijibidisha kuangazia rais tangu akiondoka Ikulu kuelekea bustani ya Uhuru. Sherehe yenyewe ikianza kwa hafla maalum ya bendera ya kikosi cha 19. Bendera hizo zikiashiria mmoja wa majeshi ya ulinzi kulinda mipaka ya taifa hili. Sherehe hiyo hata hivyo haingekamilika bila ya ndege za kijeshi kuandaa tamasha kwa kupita mbele ya jukwaa la rais.
Uko ya juu inafahamika kama vertical roll. Sami Tiro anatua sehemu aliyotengewa Jump Master.
Wageni hapa walitumbuizwa na waimbaji mashuhuri wa humo nchini.
Kenya ni baba, Kenya ni mama, umenichunga na kupenda sana. Jamhuri Day.
Ama kweli Kenya iliadhimisha makala ya 57 ya Jamhuri Day. Na mtarehe kama hii usiku wa mwaka 1963 bendera ya Kenya iliweza kupandishwa katika bustani hili la Uhuru Gardens na ile ya mkoloni ikaweza kushushwa. Tunapoadhimisha sherehe za 57 za Jamhuri, Rais Uhuru Kenyatta anaendelea kuwahimiza Wakenya kuwa nchi sio mwisho wa safari bali ndo safari.